Sons. Sasa Jacob alikuwa anapenda Joseph. Alafu siku moja hao brothers wakaenda kuona vile mbuzi inaendelea. Alafu Jacob akatuma Joseph waende waone vile wengine wanaendelea. Sasa vile wale wengine wakamwona kwa umbali, wakasema leo tunataka tumuue. Mmoja wa hawa wakasema tusimuue, tumrushe kwa shimo. Alafu wakaenda wakajaribu kumrusha, watu wengine wakakuja. Vile walikuja wakamuuzia, au hata hao wakaenda kuuzia king wa Egypt. Ndio alienda kumuuzia, tabia ya huyu Joseph ikapendeza ule king wa Egypt. Alafu siku moja bibi wa huyu king wa Egypt akamwekea maneno. Vile alimwekea, wakamweka huyu Joseph kwa gereza. Vile walimweka wakakaa na wengine kwa gereza. Vile hapo kulikuwa na watu wawili waliota ndoto. Kisha Joseph akakuja akawatafsiria ile ndoto. Alafu hata king wa Egypt akaota ndoto. Vile aliota ndoto, wale wawili wakasema kuna mwenye ataweza kuwatafsiria ndoto. Vile king akamuita. Alafu huyu akaenda kwa king akamwambia, king akamuuliza kuna ng'ombe 7 wanene na 7 wakonde. Akamwambia hiki itamaanisha nini? Joseph akamjibu akamwambia hii ng'ombe wakonde wa 7 watakula wale wanene. Wakishakula wale, hiyo inamaanisha kuna siku ya mavuno poa ya 7 years na mbaya ya 7 years. Vile akamwambia sasa kama iko hivi tunafaa tufanye nini? Akamwambia unda store ndio utafute mtu mwenye atasimamia waeke hiyo miaka 7 poa vyakula. Sasa akafanya hivyo, akasema sasa sitatafuta mtu mwingine, itakuwa wewe ndio utasimamia. Sasa watu wa nchi mbalimbali wakakuja kununua vyakula kwa hapo. Alafu wale 11 son 10 wakakuja, alafu Benjamin akabaki. Juu babaka hakuwa na, hata yeye alikuwa anampenda. Alafu vile walifika akamwambia kabla sijakukuuzia enda leta mmoja mwenye amebaki. Vile alienda babaka akakataa. Juu hata yeye alikuwa anampenda. Alafu akakataa mpaka akaona ni njaa sana, ni heri akubali. Vile alikubali akakuja. Alafu wakakuja wote. Hadi wakamwambia, akasema mimi Joseph ni ule brother wenu mwenye mwingine. Sasa vile hivyo wakawa na, wakajaliwa na furaha na Joseph akawasamea na wakaishi pamoja huko Egypt. Mnasemaje? Hadithi imetufunza nini? Ndio.
Tumejifunza upendo.
Upendo. Mwingine? Ndio, ningependa nisomewe kitabu cha Proverbs 13 verse 17.
Biblia yasema, mjumbe mbaya huanguka maovuni, bali mjumbe mwaminifu ni afya.
Hebu eka 13:17.
Inasema, mjumbe mbaya huanguka mavumbini, maovuni, bali mjumbe mwaminifu ni afya.
Na Mungu abariki somo.
Na wasalimu hamjambo. Happy Sabbath and a happy day. Asanteni sana. Tunamshukuru kijana katika hadithi ambayo ametutolea. Kwa majina ni Collins Kigen, kanisa ni upande wa Koita, na hivi leo tunawashukuru sana kanisa la Prison katika kutukaribisha. Bwana azidi kuwatumia jinsi kama hivyo, na kisha mzidi kuwakaribisha makanisa mengine na watu wengine. Hebu tuweze kuomba ndiposa tuweze kuanza. Mtakatifu Baba Mwenyezi Mungu, ni wakati njema tunaenda kusikiliza neno lako. Bwana, sitaweza peke yangu. Bwana, hawa watumishi hawatasikia peke yao, ila tunaomba ya kwamba uweze kuwa pamoja nasi zote, katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Asanteni sana. Siku ya leo tunaenda kuona katika kitabu kitakatifu ya Hosea, na tutaweza kupata mafundisho hapo na tuone jinsi ambavyo Mungu anahitaji tuweze kumwabudu na mambo yapi ambayo yanaweza kututenganisha na Mwenyezi Mungu. Lakini kabla sijaweza kuingia pale, ningependa niweze kuomba favor ili tuweze kupata mafundisho pamoja na tuweze kutunza wakati, maana imeenda. Kuwa tayari kusikiliza. Niombee ninapokuwa hapa ili maneno ambayo naenda kusema basi iweze kukufaidi. Utakaposikiliza neno ambayo pengine umeweza kukumbana nayo ama imegonga maisha yako, basi usije ukanilaumu, ila naomba ya kwamba uweze kuichukua iwe ni jambo ambalo itakusaidia kumsogea Mwenyezi Mungu. Chukua iwe ni mafundisho yangu. Huwa kiongozi Ellis anapenda kutuambia kwamba unaposikiliza jambo usiseme eti walinipangia. Pengine walisema huko kando alafu wamekuja kusema hadharani. Hapana. Anasema ya kwamba mama yake alikuwa anamfundisha ya kwamba unaposikiliza kitu ambayo imekuguza, sema asante Mungu, maana hii ni langu, na uichukue ili iweze kusaidia na kujenga maisha yako. Jambo lingine ambalo ninaomba ni ya kwamba usinione kama kijana, ila nione tu kama chombo. Usiseme ule ni mkale natoka Koita. Naomba ya kwamba ni favor yangu ili tuweze kusikiliza yale ambayo tumeandaliwa siku ya leo. Katika kitabu ni cha Hosea, tunapoanza pale kitabu cha Hosea, sijui kama umaisikia historia ya Hosea, maisha yake na familia yake Hosea. Hosea alikuwa ni nabii wake Mwenyezi Mungu, lakini kuna jambo ambalo Biblia inapoanza katika hiyo Hosea chapter 1, kuna jambo la ajabu ambalo Mungu anamwambia Hosea aweze kufanya. Jambo ambalo si normal katika maisha zetu. Unaweza shangaa ni kwa njia gani ama ni jambo gani Mungu alikuwa anakusudia kumwambia Hosea aweze kufanya. Unaposoma verse 2 katika chapter 1 inasema ya kwamba hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii Imefanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana. Aha. Kuna jambo ambalo ama kipengele ambao tunapata katika mwanzo wa kitabu hicho. Inasema ya kwamba Bwana aliponena na Hosea, kumbuka ni nabii wake Mwenyezi Mungu, tena alikuwa anasimama kiroho, mtu mwaminifu wa kumcha Mwenyezi Mungu, anatafuta uso wa Bwana kila siku, ili hali ilipowadia wakati wa kuoa kwake, badala yeye mwenyewe aondoke, atafuta mke ambaye anapendezwa nayo, atafute mke ambaye pengine amepanga kwa tangia ujanani wake. Lakini Bwana alimwambia considerations ambazo utaona kwa mke huyu ni uzinzi. Unaweza shangaa. Juzi tukiwa Kabokiek tumejifunzisha katika darasa la vijana. Vijana wakaanza kusema kila ambacho wanahitaji kwa mtu yule ambaye wanaenda kumuoa. Considerations ya mtu ambaye atakuwa mchumba wake. Unapoangalia considerations zao ni tofauti na kila ambacho Bwana amesema. For example, vijana wanasema ya kwamba nataka mtu ambaye ni mrembo, nataka mtu ambaye ni mtanashati, nataka mtu ambaye ako na pesa, ako na kasi, mtu ambaye anasema ya kwamba amevalia vizuri. Kwa nasikia mtu ambaye ana health issues, mtu ambaye ni mwaminifu na kadhalika. Hivyo ndivyo vijana wanataka. Lakini hebu niwaambie, ikawa hiyo si topic ya leo, consideration hizo ni tamu ukweli, lakini ikiwa utajenga msingi katika mambo hayo, ipo wakati ambapo pengine inaweza fikia mwisho. For example, ulimpenda mchumba kwa sababu ya pesa, kuna wakati ambapo anaweza kufilizika. Ulimpenda kwa sababu ya sura, kuna wakati pengine anaweza angukia ajali. Ulimpenda kwa sababu ya pengine lugha, eloquence, lakini kuna wakati ambapo pengine anaweza pata ajali ya kinywa. Ninaweza uliza jambo ama swali, je, mambo hayo yatakapotendeka utazidi kuwa pamoja naye? Pesa wakati ambapo imeisha, juu ulimpenda kwa sababu ya hiyo, je, upendo huo utazidi? Lakini Ellen White anasema katika Adventist Home, anasema ya kwamba upendo unafaa kutokea kwa Yesu Kristo. Why Yesu? Maana hakuna mabadiliko. Vitu ambazo tunaangalia kwa mwanadamu, considerations zinaweza kubadilika. Na ikiwa umejenga msingi wako, basi baadaye utakuja kupigana, utakuja kuchukizwa na kuchoka na kuchoka na kukosa kuwa mwaminifu katika ndoa yako. Sikuwa naenda pale, lakini nilikuwa naguzia tu kwamba Hosea hakuambiwa nenda ukamchague mke ambaye unapendezwa. Aliambiwa nenda katika nchi ambayo ni ya uzinzi, ukatwae mke pale na kisha umfanye kuwa mkewe. Je, unafikiri ilikuwaje? Fikiria ndugu yako amefika umri wa kuoa, alafu unasikia ametoa kahaba fulani na unamjua. Ama baba, mtoto wako ametoa, ameleta mke kama huyu ambaye Hosea ameambiwa. Nafikiri hata ndugu zake walimwambia, ne achukie ibwe, ne niko ibwe nebo maana. Ne niko ibwe. Hosea, kwani ulikosa mke ukaenda ukatoa kwa ile nchi yenye tunajua ni ya ukahaba? Ulienda kwani ulimkosa mtu ama ni nini? Unajua maswali kama hayo pengine ilitokea, ama marafiki walimuuliza, kwani bana rafiki, si ungetuambia tukusaidie? Kwani mbona ulitoa mke ambaye tabia yake si mzuri? Lakini Hosea alifanya vile ambavyo Bwana alikuwa amemwambia. Je, Bwana alikusudia nini? Ama alikuwa anataka Hosea ama nchi ya Israeli ifanye kitu gani? Tunaambiwa ya kwamba katika Biblia mara nyingi Mungu anapenda kutumia symbols ama maisha ya yule ambaye anamtumia ili aweze kupeana ujumbe katika nchi ya Israeli. Kwa mfano, katika nyakati za Jeremiah, Jeremiah aliambiwa avae ile nira na kisha atembee katika taifa hilo. Bwana alikuwa anakusudia pale aweze kufundisha Israeli ya kwamba itafika wakati ambapo nyinyi watu wa taifa hili mtachukuliwa na mfalme Nebukadneza na mtafungwa. So Mungu alitumia mfano huo ili aweze kufundisha kanisa ama taifa la Israeli. Mwingine ni Ezekiel. Tunaambiwa katika chapter 24 ya kwamba mke wake alikufa, lakini Bwana alimwambia Ezekieli, hutahuzunika, hutaomboleza kwa sababu ya mke wako. Alikuwa anajaribu kusema ya kwamba ile hekalu ambayo mumeipenda, kuna wakati ambapo itakuwa captivated, yani it will be taken into captivity and now you will not have time, good time. Mwingine ni Isaia, unaposoma katika chapter 24 verse 3. Hebu soma kitabu hicho alafu tuweze kuingia topic ya leo. Isaia chapter number 20 verse 3. Mfano mwingine ambao Bwana aliweza kuitumia ili kuweza kuwapasia ujumbe taifa la Israeli. Kitabu cha Isaia, soma mbio mbio. Isaia chapter number 20 verse 3.
Naye akafanya hivyo, akaenda uchi.
Hebu soma verse 1 basi.
Katika mwaka ule jemedari yule alipofika Ashdodi, alipotumwa na Sargoni mfalme wa Ashuru, naye alipigana na Ashdodi akautwaa.
Ehe.
Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amosi akisema, Aya, uvue nguo ya magunia,
Ndio hiyo. Ehe, akasema yes. Akamwambia kwamba uvue nguo ya magunia, wachia hapo. Na avue abaki uchi. Na kisha tunaambiwa ya kwamba is it 3 years? Isaia alitembea akiwa uchi. Usifikiri alifanya hivyo kwa kupenda ama kwa chaguo lake. Ilikuwa ni kwamba Bwana aweze kuwapazia habari ama ujumbe taifa la Israeli. Basi Mungu anapotaka kupasa ujumbe anatumia mifano. Hata katika kitabu hiki cha Hosea, kila ambacho Bwana alikuwa anajaribu kufundisha taifa la Israel ilikuwa ni kwamba yeye ni mume na taifa la Israeli ni mke. Basi jinsi ambavyo Hosea alimtoa mke mzinifu ni kumaanisha kwamba yeye kama Mungu, mke wake ama taifa la Israeli wamezini. Unapoangalia verse 2 anasema ya kwamba Israel wamemwacha Bwana, wamemwacha Mungu, wamemkosea Mungu. Na utakapogundua ni kwamba ni enzi zile ibada za sanamu zilikuwa zimeenea sana. Taifa la Israeli badala ya kumwabudu Mungu ambaye alisema katika Deuteronomy chapter 4 verse 7 ya kwamba, hebu soma hiko kitabu ili tuweze kuendelea. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati chapter number 4 verse 7. Kusudi la Mungu Israeli waweze kufanya kwa ajili ya mataifa mengine. Soma.
kwa maana liko taifa gani kubwa
Taifa gani kubwa
lililo na Mungu aliye karibu nao,
lililo na Mungu karibu nawe?
kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo?
Ehe. So Israel walikuwa suppose kwamba waweze kuonyesha picha ya uwepo wa Mungu kwao. Sasa hiyo picha wa taifa mengine waweze kuona hiyo picha, basi wajue ya kwamba kumbe hawa watu wako na Mungu ambaye ako karibu na wao, Mungu ambaye yuko karibu na wao kila wakati. Wakati huu tunapoishi, let me come back to our generation. Tumefika wakati ambapo taifa ama kanisa ambayo linaitwa Israeli Tumemwacha Mungu wa kweli. Kitabu hicho cha Jeremiah chapter number 3 verse 28, Mungu anajitambulisha kama mume kwa kanisa lake ama kwa taifa la Israel. Anasema ya kwamba rudini. Lakini unapoangalia mke wa Mungu amezini. Kuzini pale ni kwamba amemwacha Mungu ambaye ni mume wa kweli, kisha wakatafuta usaidizi kwingine. Na tunapoangalia hata kanisa, mke wa Mungu katika kizazi ambao tunaishi, ni kwamba kanisa limemwacha Mwenyezi Mungu, kisha wametafuta miungu mingine. How terrible it is. Mungu anakasirishwa na jambo hilo. Unapoangalia si eti kwamba Mungu alipendezwa kumwambia Hosea aoe mke mzinifu. Hapana, ni ile kwamba ameweza kuwa na hasira. Anaona kana kwamba Israel hamtambui yeye. Kwa hivyo akatumia maisha ya Hosea kwamba aweze kufundisha Israel. Walikuwa wasinifu, walimwacha Mungu wakatafuta miungu mingine. Kanisa letu tunaona ya kwamba kizazi ambao hiko kanisa limeanza kutenga na ukweli. Wameanza kumwacha Mungu wa kweli, wanatafuta miungu mingine. Biblia imetuambia kwa kweli ya kwamba jambo hilo ni mbaya. Jambo hilo ni mbaya. Je, unapopitia tatizo katika maisha yako, ni nani ambao unamkimbilia wa kwanza? Tunaishi wakati ambapo maisha imekuwa ni ngumu, uchumi imekuwa ni ngumu, watu wako na tamaa ya kuwa na mali mengi, lakini in order to find all of that wanatafuta njia mkato wa kuweza kupata. Watu wameamua kuendea miungu mingine ili waweze kupata usaidizi, na imeingia na imevamia hata kanisa letu la Kiadventista. Topic yangu siku ya leo ni kwamba there is God in Israel. Pengine umeona kwamba Mungu hayuko, Mungu hasikii maombi, lakini ukiperuse kuanzia Genesis to Revelation, Mungu anapatikana katika maisha yetu. We see God. Ni vile ambavyo tumekataa na tukakatalia katika mawazo yetu kumtafuta Mungu. Mungu amekuwa ni option, one of the options ambazo tuko nazo. Unajua, unapokuwa na options mingi haujali, hii ikishindikana unaenda nyingine. Hauwezi kutafuta kwa bidii ama huwezi tumia hiyo option kwa bidii, maana unajua ya kwamba after all nikikosa hapa niko na ingine. Mfano, unapoenda town, umeamua kwenda kununua nguo, unafika kwa kibanda mahali nguo zimeanikwa, unapata unauliza ni bei gani, nakwambia unaona ni bei ghali, na pengine ulipenda nguo, unamwambia hapana, sina pesa. Unaachana hata nayo na kisha unaenda mwingine. Unaenda ukijua ya kwamba hata nikikosa hapa nitaenda kwingine, nitapata kwingine. Nataka niweze nitoe testimony moja ambayo iliweza kuhappen katika one of our relatives. Na ningependa uweze kutega masikio vizuri sana. Naomba uweze kupata lessons, ujifundishe kutoka pale, ili nawe huenda umepitia na pengine hujapitia, lakini huenda inaweza tokea hapo mbele. Wanasemaga jihadhari kabla ya hatari. Jiandae ili itakapofika wakati ule uweze kuwa na msingi imara. Nataka niweze kutoa hiyo testimony. Nisikilize vizuri sana ndugu yangu na dada yangu. Kule Nakuru, mahala ambapo inaitwa Mauche, niko na sister wa mamangu, namuitaje? Na auntie, namuita auntie. Auntie huyo alikuwa na watoto ama ako na watoto. Walikuwa wameenda shuleni kama ilivyo wakati, kila wakati. Siku moja Dada mmoja, dada mkubwa alikuwa class 8, mwingine ambaye anafuata, though kuna mwingine katikati hivi ako class 6. Wako between 16 hapo, walikuwa mkubwa 16, 15 hapo. Na huyo mwingine mdogo ambaye anaitwa Betty alikuwa around 13 years hapo. Siku moja wakitoka shuleni, kama ilivyo kawaida ya watoto wanacheza, wanatumia kitu chochote ambao wanaweza pata kuchezea nayo, wanaweza lingana. Hiyo siku yule mkubwa wametoka tu nje ya shule, lango ya shule, wameanza kucheza. Yule mkubwa akatoa ile mti inaitwa mwerezi ama torokwet in college, ile mti ile iko brownish ama red, akatoa akamlingia yule mdogo. Kwa bahati mbaya, unajua walikuwa wanacheza, si eti walikuwa wanachokozana, ikamgonga hapa chini ya masikio. Alipogongwa hivyo akaanguka chini kwa ghafla, na huyo msichana akazimia, akafaint. Alipo faint, basi watoto wakatoka nje wakipiga nduru pamoja na walimu, wakampeleka huyo msichana a nearby hospital ambayo ilikuwa karibu hapo, center, inaitwa center. Basi walipompeleka pale hospitalini, walichunguza wakapata hakuna ugonjwa. Nataka nikuambie jinsi ambavyo shetani anafanya kazi yake kwa mipango, kwa utaratibu. Huwa najiuliza sana, for about 6,000 years, unafikiri shetani anafanya kazi gani mahali alipo? Unafikiri anahangaikia uchumi? Anahangaikia kazi, employment? No. Hebu fikiria kazi ambayo anafanya, business yake kwa asili. Anafanya kazi gani? Let me tell you vile ambavyo shetani anafanya. Msichana alipo faint, kumbuka alimgonga tu kidogo na akazimia. Ile ilikuwa ni the first time yake kuzimia. Alipoenda hospitalini kupimwa, hakuna ugonjwa. Basi wazazi wake wakaitwa, wakaambiwa, anaitwa profesa babake, profesa na Eunice. Wakaitwa, mtoto wenu amezimia kwa sababu ya hii na hii, amepimwa hakuna nini, hakuna ugonjwa. Basi akakaa pale for about 1 hour. Huyo baba profesa akaamua, akasema ya kwamba maana hapa imeshindikana, tuendeni Nakuru Hospital ili tuweze kufanya nini? Kumsaidia. Alikuwa bado ako in coma, unconscious. Kwa hivyo wakaamua kutafuta njia nyingine kumsaidia. Walipompeleka huko Nakuru Hospital, hospitali pale ikamchunguza, wakampima, hakuna ugonjwa, bado hako koma. Akakaa pale kwa muda wa siku 2. Saa zingine anaamuka ako confused, hajielewi, hajielewi, hajielewi kabisa. Anaamuka anazimia. Basi iliposhindikana, amekaa for about 2-3 days. Profesa huyo, baba wa boma, baba wa mtoto, akasema nafikiri tunaweza enda Kericho ili tuweze kumsaidia huyu mtoto. Kwa nini? Niko na ndugu yangu ambaye anaishi Kaisugu hapa, anafanya estate. Tumpeleke, ako na NHIF, aende hospitali iweze kutengeneza mabarua, iweze kuingiana na NHIF yake, aclaim kwamba mtoto ni wake, pengine atibiwe pale. Basi wakachanga changa, wale watu walikuwa pale, majirani pia walikuwa, wakamleta hapa district. Hiyo ilikuwa ni about 15 years ago. Nilikuwa mdogo bado. Basi alipoletwa district ikapima, hakuna nini? Hakuna ugonjwa. Nifuate vizuri sana alafu nikuonyeshe jinsi ambavyo shetani anafanya kazi vizuri sana. Alipopimwa hakuna ugonjwa, akawekewa maji. Babu yangu alikuwa amekuja akaishi pale, akakuja pia anamletea chakula, amekaa for about 3 days. Kila wakati babu anamletea chakula. Basi yule ndugu alipoitwa wa Kaisugu akaletwa, wakaorganize barua ya NHIF ikaingiana. Ilipoingiana district kupima, hakuna nini? Hakuna ugonjwa. Wakakaa kitu kama 4 days, 5 days, hapo inaelekea 1 week.
Yule ndugu ya profesa akasuggest ya kwamba ni kama huyu mtoto amerogwa, ni kama huyu mtoto amerogwa. Nafikiri juu hospitali imeshindwa, basi tumpeleke kwa maombi. Sasa wakaanza kujiuliza, maombi tutapata wapi? Akawaambia msijali, najua mwenye anafanya nini, anaomba. Basi wakamwambia ni sawa basi. Unajua wakati ambapo umekuwa na shida, alafu watu wanakujia wanakupatia ushauri. Saa zingine yani you don't care anymore. Maana umekata tamaa. Pengine umetafuta njia kujisaidia hauoni, umemlilia Mungu ni kama hajibu. So wakati mtu anapokuja anakupatia ushauri, you will always easily take it. So yule wazazi kina Profesa na Mama Eunice wakakubali, wakamwambia basi nenda ukatutafutie. Unajua mahali yako? Ninajua. Though sijui ilikuwa ni sehemu gani hapa Kericho, lakini mama alikuwa. Ninaambiwa na mama yangu ya kwamba mama huyu alikuwa ni mrefu, alafu ni nyeusi, black kabisa. Nimetumia jina kwa sababu alikuwa black. Ni kama amejipaka mzee oil. Alikuwa black. Mama huyo akaletwa hospitalini. Basi huyo mama akaanza kuombea wagonjwa district mzima. Baadaye ama mwishowe basi akamlenga yule ambaye alikuwa anafanya nini? Alikuwa supposed amkujie. Alipokuja akaomba, alafu akaenda. Wakabaki kule hospitalini, mgonjwa pamoja na wazazi wakabaki wakimchunga. Keshowe akakuja tena akaomba. Ni kama siku ya tatu yule mama alikuja, kisha akapropose ya kwamba nafikiri mniruhusu nimpeleke mtoto nyumbani kwangu ili tuweze kwenda kumuombea ama kumuombea pamoja na washiriki wa kanisa. Hivyo ndivyo walimwambia. Wakamwambia ni sawa. Wote wakaenda mpaka kwa hiyo nyumba ambaye alikuwa anaishi. Basi walipofika pale, hebu angalia shetani vile anafanya. Mgonjwa ako, wazazi si wagonjwa. Wakaambiwa waketi chini. Walipoketi chini, mama huyo akaleta dawa kwa kikombe kubwa, ile tunaita kalombo. Sijui kwa lugha yenu ama Kiswahili ni hivyo. Kalombo. Msichana akapewa kalombo, dawa ya ila ya kukunywa. Baba akapewa, yule ndugu yake akapewa. Unaweza fikiria ni kwa nini alipewa na hawakuwa wagonjwa? Si ilikuwa suppose msichana apewe, lakini wale walikubali wakakunywa dawa. Baada ya masaa machache, pengine dawa imeanza kufanya kazi, basi akaambiwa, yule mama akawaambia, mniruhusu nikae na msichana ni mtibu, nendeni nyumbani, baada ya 2 weeks mkuje. Wakakubali. Walipofika ama profesa alipofika nyumbani, wakaulizwa, msichana ako wapi? Eti ako ni Kericho. Umemwachia nani? Daktari ambaye alisema ya kwamba mniachie. Wapi namba yake ya kumpigia simu? Oh, nimesahau. Nimesahau. Profesa bwana, tutajuaje vile msichana anaendelea? Yaani alifungwa akili kabisa, hakujielewa. Hata alipoambiwa ya kwamba eti nendeni nyumbani mkuje baadaye, hakuwa na mawazo. Alikuwa amefungwa mawazo. Akaenda nyumbani akakaa. Baadaye akarudi, nafikiri baada ya 2 days akakuja tena Kericho mpaka mahali ambapo yule mama alikuwa. Wakakaa pale, ilikuwa ni about now 1 week. Baada ya 1 week kurudi, anakujia kuona msichana vile ako na pengine achukue namba ya simu. Akampata msichana Betty amepona, ameneneba sana, ako brown, msichana ako mrembo kuliko vile ambavyo alikuwa, amepona vizuri sana, afaint tena. Profesa akauliza mtoto wake, uko sawa? Niko sawa.
Daktari nimchukue? Akamwambia hapana, bado acha nikae naye 1 week, alafu baadaye nitawaambia vile ambavyo tutakuja. Nienda nyumbani tarehe fulani tutakuja na washiriki wa kanisa. Profesa akaenda akawaambia ndio hii namba, wakawa na connect kwa simu. Ile tarehe ilipofika, yule mama akawaambia hivi, nataka mfanye hivi tunapokuja. Tunakuja hadi Mauche, huyu msichana akituelekeza, nyinyi mtu approach otorokwa in Kiswahili munilaki mtulaki, tunakuja, lakini nataka mfanye hivi, hatutawasalimia, hamtatusalimia, hatutaongea na mtu yeyote yule hadi tufike nyumbani tufanye ibada yetu yote. Basi wakasikiliza hivyo. Hiyo siku ama tarehe ilipofika, yule mama pamoja na watu kadhaa kama 15 wakakuja, wakaenda Mauche. Wale tayari wameshakuja karibu na mahali ambapo walikuwa wanashuka. Waliposhuka hawakuongelesha ama hawakuwaongelesha vile ambavyo mama alikuwa amesema. Wakakuja wakiimba. Njia ni kama 1-2 kilometers kutoka hiyo center mpaka mahali ambapo msichana na familia yake wanaishi. Basi wanakuja wakiimba, wamevaa nguo, nafikiri mnaweza tambua, nasema jinsi ilivyokuwa. Wamevaa kilemba ambayo ilikuwa imechorwa ya nini, strip ya red na green. Amevaa ile kitu ambayo inakaa kanzu ya white. Wote wamevaa. Msichana Betty amevaa kilemba ako nao kwa kichwa. Wakakuja wanaimba, hawajaongeleshana. Wakaenda hadi manyumbani kwa kina msichana. Walipofika pale wakafanya huduma yao, ibada yao, wanaimba pale, wanaomba kwa lugha nyingi sana. Msichana naye ana respond. Saa hii sasa amejua Kijaluo tayari, anaimba kwa Kijaluo na ni Mkale, anaimba kwa, anaongea kwa lugha zile ambazo wanasema ndimi. Wakawaacha waendelee na huduma yao, hawajawaongelesha. Watu wa kijiji wamekuja tu wanaangalia, watu wa familia wameangalia pia, nami nilikuwa mtoto mdogo ninaangalia. Wakamaliza ibada yao, basi wakasema tunavua viatu tunaingia kwa nyumba. Wakafanya hivyo. Walipofanya hivyo, wakaingia ndani, wakawasha mshumaa, wakaweka zile vitu tunafikiri wanaitwa hudi ya kuondoa nini mosquitoes. Wakaanza kufanya ibada yao, wanazunguka moto kwa nyumba. Waliendelea hadi wakamaliza. Walipomaliza wakaanza sasa kuzungumza, kuelewana. Wakapewa chakula, wakakula. Baada ya kukula, mnatakaje sasa, maana mtoto amepona? Wakasema tunataka ng'ombe mmoja. Wakaelewana, wakafanya ibada, wakamaliza. Watu wa kijiji wameshangaa vile mtoto amepona. Maana alipokuwa bado ako hapa Kericho, watu wanashangaa kule kijijini inaendeleaje. Wamesikia vile mtoto alipatwa na ajali ambayo haikuwa na ugonjwa. Basi walipoona hivyo, kulikuwa na mama ambaye alikuwa wa kijiji amegonjeka kwa muda mrefu. Walipoona kwamba kumbe hawa watu wako na uwezo wa kuponya, basi wakamwambia, maana tumemaliza hii ibada, basi kuna mama ambaye mwingine ako karibu na hii nyumba, twende ili mnapoenda kurudi nyumbani basi muweze kumuombea. Walipofika pale, wacha niwaambie vile ambavyo sasa ilianza kujulikana kumbe hii ilikuwa ni ushetani. Walipofika pale, yule shosho alikuwa shosho mama mwenye alikuwa na mtibu huyu msichana Betty. Kaangalia mama ule mama mwenye alikuwa mgonjwa amelazwa chini ameugua. Alipoona hivyo akamwamsha, kisha akamuuma hapa. Anasema ya kwamba kulikuwa na kitu hapa kwa kifua, wacha niitoe. Watu wakamruhusu, akauma, kisha akatema kitu fulani. Ndio ujue hiyo ilikuwa ni ushetani. Mahali shida ilianzia, yule mama hakufika kesho, alikufa, akaaga dunia.
Tayari kumbe hawa kina mama, hawa watu walikuwa wanafanya ibada, wameshaelewana na ile nyumba ya kina profesa, wamewapa kwaheri, wakaenda nyumbani hiyo mchana. Mama akakufa. Ilipofika inaelekea asubuhi na mapema akafa. Kumpigia simu ashiki. Unafikiria Betty alipona? Ilipofika saa 12 Betty huyo akazimia, akaanguka chini, akaanza kucrawl chini kama nyoka, akaanza kucrawl crawl, akazimia. Na alipozimia anaongea lugha tofauti. Betty akazimia, wanakijiji wakalia, wakapiga nduru. Alipoamka kesho ikafika, ikaendelea hivyo. Saa 12 vile vile sharp, ilikuwa kila saa 12 sharp, huyu msichana anaanguka chini, anazimia, ana faint, kisha ana crawl, yani zile movements kama za nyoka. Imagine mtoto alikuwa ana bend, kichwa chake kinaguzana na miguu hapa, ana bend hivi, tumbo inakuja hivi hapa, kisogo inakutana hapa chini. Anafanya hivyo, kisha anarudi anaingisha kichwa kwa miguu, anafanya hivyo hivyo, msichana anafanya hivyo. Basi wanakijiji wakapiga nduru sana, wakaomboleza. Kumpigia yule mama simu, line is not in service. Kumbe msichana alikuwa amepelekwa ushetani. Usifikiri alipelekwa kufanya nini? Kutibiwa. Ilikuwa tu ni kwamba waletwe, akuwe introduced as a member ya devil worship, kisha arudishwe nyumbani. Msichana alizimia hivyo. To cut the long story short, siku moja mapastors baada ya 1 week hivi wakakuja pamoja na kijiji, wakamwombea wakisema, jina la Bwana toka. Msichana anasema ya kwamba alikuwa ananena akiwa ameanguka, amefaint, sitoki. Jina la Yesu ni nani? Hatutoki, sisi ni wengi. Aliombewa ikashindikana. Basi wanakijiji pamoja na familia wakapanga siku moja mapastors wote, hebu sikia, this is a true story. Pastors wote wa Mauche area yote hiyo, nini, mji ni kubwa sana, hiyo kijiji ama that sub county ni kubwa sana. Wakaletwa pamoja na Waadventista, wakaletwa hadi nyumbani mwa profesa, wakaanza kumwombea. Jambo ambalo walifanya ni kwamba walimwambia atoe nguo zote, ile kanzu yake na ile kilemba, lakini alikuwa anakataa, anakataa katakata. Wakamlazimisha, hatoi, ilibidi wamtolee na kisha wakachoma zile vitu. Kumbe walikuwa wamewaachia pia dawa kwa kibuyu, zingine zinakaa jivu, zingine zinakaa nyamanyama. Wakaambiwa leteni zote tuchome, wakachoma. Sasa mashetani wenyewe walikuwa wameingia ndani, wakaanza kupiga kelele, mbona mumechoma vitu vyetu? Tunataka kilemba chetu, tunataka kanzu yetu, tunataka dawa zetu, mbona mumechoma vitu vyetu? The real devil akaanza kunena sasa, mbona mumechoma vitu vyetu? Wale mapastors wakaanza sasa kuombea kwa nguvu. Mara ya kwanza hawakuweza, siku ile mapastors wachache walipokuja hawakuweza. This time round mpaka Adventist they were there, wakaomba kwa nguvu. Kwa masaa kadhaa baadaye msichana huyo alipona. Ni cut the long story short, aliombewa akapona. Ni kwa nini nimeweza kuleta hii story? Some of us, we may be going through the same or we've gone through the same. We are the church of God. We are the wife of God. Na kwa njia moja Tumemwacha Mungu tukidhani ya kwamba hajibu maombi, ili hali Mungu anajibu maombi. Tunaendea miungu mingine, tunatafuta usaidizi, ili hali Mungu anajibu maombi. Kitabu ni cha Psalms, Zaburi, tunapoelekea kutamatisha. Kitabu cha Zaburi 18. Kitabu cha Zaburi 18. 18 verse 6.
Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi iliyotikisika.
Wachia hapo. Mtunza Zaburi anasema, katika shida yangu namuliita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. This means wakati ambapo tunaomba, ndugu zangu, Mungu anasikia maombi. Mungu anajibu maombi. Usiendee watu wengine kwa sababu umeshauriwa na rafiki ama church member. God answers our prayers. Unapoangalia hata kanisa letu la Kiadventista wanapojitenga na Mungu, je, are you one of them? Watu wengine wanapotafuta usaidizi kutoka kwa miungu ama waganga, are you one of them? Kanisa letu la Kiadventista kwa sasa, nisikufiche, inavamiwa. Huenda pia nawe ufikiwe. Uamuzi wako utakuwa vipi? Kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nitangulize mwanzoni, lakini nilisahau kwamba kizazi ambao tunaishi tumezoea sana maandiko kiasi kwamba hata tunaposoma ama kusomewa haituadhiri, haituadhiri, haina change ama haina mguso. Tumezoea sana maandiko ama mahubiri. Mahubiri tumeattend, seminars tumeattend, camp meetings tumeattend, lakini maisha yetu inabaki vile vile. I want to tell you that there is a God, there is God in Israel. Ahazia katika 2 Kings chapter number 1 utaenda kujisomea. Alipogonjeka, badala ya kumtafuta Mungu ambaye ameona matendo yake wakati wa uongozi wa baba yake Ahab, akaona maajabu ambao Mungu alikuwa anatenda kwa niaba ya Israeli, jinsi ambavyo alikuwa na punish sin, jinsi ambavyo alikuwa anasaidia. Badala amtafute huyo Mungu, akaamua kutafuta Mungu wa Ekron, one of the 5 cities in Philistine. Akawatuma watumishi waende wamuite, lakini walipokuwa wanaenda, malaika wa Bwana akamjia Eliya kumwambia kwamba nenda ukawaambie watumishi ama wajumbe waende wamuulize Ahazia, je, hakuna Mungu katika Israeli? Na Eliya aliondoka akakutana na wale wajumbe wanaelekea Ekron kutafuta Mungu wa Philistines wa Ekron. Akawaambia kwamba nenda ukawaambie Ahazia mfalme wenu, je, hakuna Mungu wa Israeli umtafute? Lakini Ahazia akaasi hiyo amri, akaamua kuwatuma watumishi ama askari 50 pamoja na akida wao waende wamkute Eliya wamuite. Lakini tunajua vizuri sana story ilivyokuwa, moto ikaanguka, wale watu 50 wakauawa, wengine 50 wakatumwa tena mara ya pili wakauawa na moto kutoka mbinguni. Watatu akaamua kunyenyekea na kisha akamwomba Eliya na kumsihi sana. Baadaye malaika akamwambia Eliya, nenda na wao. Alipofika pale akatangaza, verse 17, akamtangazia Ahazia kumwambia, je, hakuna Mungu katika Israeli umtafute? Hebu soma hiyo 2 Kings 1:17. Akamwambia kwamba hakika utakufa wala hutaamuka katika kitanda chako ulichokilalia. Soma.
Basi akafa,
Akafa sawa sawa na neno la nani?
Na neno la Bwana alilolinena Eliya.
Ehe,
Na Yoramu alianza.
wachia hapo. Swali ambao alikuwa anawaulizaga hao askari mara ya kwanza, mara ya pili ni kwamba je, is there no God in Israel? Niwaulize tu vile vile, je, hakuko Mungu katika Waadventista? Why do we seek usaidizi kutoka nje ya kanisa la Kiadventista? God answers prayer. Kama angekuwa anajibu, Hana angempata Samueli. Hatungekuwa na Samuel kwa sasa. Kama Mungu angekuwa anajibu maombi, basi Hana hangekuwa na mwana. Mungu anajibu maombi jameni. Let us seek God with all our hearts. Tumwombe Mungu sana ili aweze kutusaidia. Nilikuwa nasema ya kwamba tumezoea mambo mpaka yani tumeona ni kawaida. For example, Mrs. Pastor, tuseme for example tu akuje na watu wengine, tuseme na watoto, waseme kila mmoja atoe memory verse. Hao wengine watoe Obadia, hao wengine watoe Jeremiah, Nahum. Alafu ifike Mrs. Pastor asome John 3:16. Watu wataanza kuboeka. Sasa hii ni nini? Hii ni nini? Yaani tumezoea mpaka tunaona ya kwamba yani haina, sijui kama unaelewa my point. Hatufai kuzoea maandiko. Tukizoea tunazidi kutanga mbali na Mungu kama vile mke wa Hosea alipofanya. Ijapokuwa mke wa Hosea aliolewa Gomeri, imagine hata akiwa katika ndoa alikuwa anaondoka nje anafanya uzinifu. Mtoto wa kwanza wa Hosea alikuwa ni mtoto wake wa asili, lakini mtoto wa pili hata watatu walikuwa ni watoto kutoka kwa uzinifu. They left God, alimwacha mume wake na kuondoka nje. Ilikuwa inamaanisha kwamba Israeli wamemwacha Mungu kisha wametafuta miungu mingine. Siku zile walikuwa wanaabudu ndama kama mungu wao. Mungu anaituita katika wimbo, anasema ya kwamba je, umechoka, umesumbuka? Mwambie Yesu. Yesu anajibu maombi. God answers prayer very well. Another of my aunt, story tu kafupi sana, dakika 2-3 nitakuwa nimemalizia. Siku moja amezaa mtoto wa kwanza. This is another story from another my aunt. Sijawaambia hivi ili muone kana kwamba anti zangu wamepotoka. Kwa sasa wote wamemkubali Yesu, wanamwamini Yesu, they are active Christians. Lakini nawaambia kile ambacho kilitendeka kabla ya hiyo. Nimewaambia kwamba nawatahadharisha sana, maana Yesu anarudi. Ingawa tunapoambiwa nini mapya tunajibu vizuri sana, Yesu yuaja. Lakini je, hilo neno liko na jambo ndani yetu ya kwamba je, Yesu atakaporudi anafaa nipate nikifanya nini, nikiwa nimejiandaa? Unajua, unapojibu hivyo unafaa kujiangalia maisha yako ukisema ndio anarudi. Atakaporudi atanipata nikiwa sina dosari wala mawaa. Nasema hivi, ishi sasa kana kwamba the next minute utasimama katika kiti ama utasimama mbele ya kiti cha hukumu kutoa habari zako. Kila wakati unapoishi, every minute and every particular minute, live as if the next minute you will going to appear before the judgment seat. Ujieleze, you give an account. Utakapofanya hivyo, you will always prepare yourself kwa ajili ya kurudi kwake Yesu. Je, atakapokuja huyu Yesu atapata tuko na miungu mingine ndani yetu? Atakapokuja huyu Yesu ataona tuko na imani kwake? Atakapokuja, je, Tunategemea ama tuko na dosari kwa sababu ya kutegemea mahali kwingine? My aunt alipozaa mtoto, mtoto akaanza kukua, alikuwa ni msichana. Akiwa almost 11 hapo, no, ilikuwa ni 14 15. Akiwa shuleni akaacha shule. Akaacha shule, akaanza kuwa mtoto mwasi, mtoto mkatili, mtoto ambaye asikii, mtoto ambaye atii. Akaanza kumkosea mama, asikii mama, na mama alikuwa ni a widow. Basi msichana alipoasi hivyo, baada ya kuona nyumbani hakukaliki, akaondoka nje na kutangatanga kule nje. Akatangatanga kwenda sehemu mbalimbali. Mara anaporudi anakuja na vitu, ameleta vyakula, ameiba vitu kutoka sehemu ambayo ameenda. Na ukumbuke ni msichana, usiku hayuko, ako kule msituni, analeta nyumbani vitu vingi sana. Anapoleta anachukua zingine tena nyumbani anapeleka. Ikawa ni mtindo mtindo tu hivyo. Mama akaanza kuvunjwa moyo sana, akamwombea. Wakati ule alikuwa tu bado ni Mkristo mchanga mchanga, yani changa, bado ako hajakuwa kiroho. Basi akawa anamuombea msichana wake. Hebu fikiria, piga picha tu uone huo msichana wako ambao uko nayo mwenye ako umri ambaye amebalege, adolescent age, alafu aondoke aende Chepkorio, yani mahali ambapo haikujulikani. Unapokaa nyumbani hujui mtoto wako yuko wapi, na ni msichana. Mama akasumbuka, akawa anaomba kila siku, anaomba kila siku, hakuna mabadiliko. Msichana abadiliki, anatangatanga. Mara anakutanika akiwa na so many young men wanatembea na yeye. Wakati mwingine majirani wanasema tulimuona mahali fulani na boys. Sasa hebu piga picha tu uone kama ingekuwa ni mtoto wako ungehisi vipi? Na ninawaambia wasichana, tutii wazazi wetu. Wazazi wetu wanatutakia mema. Akikuambia kwamba iko wakati wa ndoa, kubali. Wacha kukosesha heshima mwili wako kwa ajili ya pengine urafiki, ama ukuwe unakuwa taken advantage. Kuna jambo ambalo unahitaji, you want to make friends, you want to be like somebody else. Unaona ya kwamba hata mimi sinifanye, si watu wengine wanafanya. Nataka niwaambie ya kwamba vijana, kuna wakati wa kila jambo. Mimi sijisifu, ila nasema ukweli katika pulpit. Kuna msichana ambaye namtafuta sahi. For what reason? Si eti kwamba nawachukia wasichana. I love them. I socialize with them. We make stories. Sometimes we make jokes. Lakini ikifika ni boundary, I obey my boundaries. Wacha nikuambie. Na hii ilinisukumaga ama ilinipatiaga encouragement wakati ambapo mhubiri alikuwa ni CJ ama nani, tulikuwa prison. Ilikuwa ni women ministry wakati ule. Akawa anahubiri, anatuambia sana kijana, alikuwa anasema kuwa na limit. Kwa ni overall anawafundisha watu wote, anasema kuwa na limit yako, set your own boundaries. Na nikatake maanani jambo hilo, na nikasema ya kwamba vile Biblia imesema ya kwamba waasherati hawezi kuingia ufalme wa Mungu, hata nami nafaa kufanya nini? Nafaa kuobey. Tumezoea maandiko mpaka nimesema, sijui kama mliget my point. Haina nini, haituguzi anymore. Unaposikia 1 Corinthians inasema ya kwamba msidanganyike, anasema ya kwamba waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Mnafikiri ni jokes? Do you think it is jokes? Si jokes. Ewe kijana ambao unanisikia leo, ikiwa unataka kuingia ufalme wa Mungu, inasemekana hukumu inaanza kutoka mahala ambapo umejua ukweli. You want to enter the kingdom of God, the kingdom of God, abstain. Leave alone fornication.
Mimi nasema ya kwamba nangoja hadi wakati ambapo nitafanya harusi safi. Hiyo ndio kitu huwa natumiaga, ama kwa njia nyingine harusi takatifu. Na kwa muda mrefu, so many years ago, nime keep that commandment. Nimejitunza kwa ajili ya Kristo. Yesu anasema ya kwamba nyinyi ni wake ama ni mke wangu, kanisa ni mke. Lakini unapoangalia vijana tunapotea. Juzi nimesikia KBC ikitangaza inasema, ole Nairobi, vijana wanaangamia, wanafanya usinifu, wanafanya uasherati. Nairobi imekuwa mahali mbaya. Vijana wamekuwa wanavuta bangi. Vijana wamezimia katika uasherati. Nilifeel kabisa, iliniguza, nikasema mbona vijana tusisikie? Mbona tusisikie kabisa? Mama anapokuambia kuwa hapa by 6, rudi nyumbani by 6. Why don't you obey? Anakuambia kwamba fulani na fulani, naona mbele, wachana na wao. Wachana na hao marafiki, watakupotosha. Mbona usisikie? Watu wanasemaga hivi, kuna slogan inasema, kijana akiwa amekwea juu ya mti, mzee akiwa kwa stuli yake, anaweza kuona mbali kuliko ule kijana amefanya nini? Ako juu ya mti. Si ni ukweli? Hiyo iko na fundisho lake ya kipekee, kumaanisha vijana wakati mwingine tunaangalia vitu ambao ziko tu kwa karibu na macho yetu. Tunaangalia vitu ambao ni kwa sasa, recently, the present time, lakini hatuangalii wapi? Kule mbele, the future life. And as we are speaking now, kuna youth so many ambao wame lose their wombs. Singetaka kuingia pale, mahubiri yangu haikuwa pale, lakini ilikuwa nimeguzia tu kwa sababu ya yule msichana, mtoto firstborn wa huyu mama. Basi alipoomba, kaomba, pengine hata umepitia situation kama hiyo na inakukera sana. Umegharamia mtoto kwa mambo mengi, lakini baadaye anakuja kuwa kurutu, jambazi na kuuma. Umeomba, umeomba. Mama aliomba, kona hakuna mabadiliko. Baadaye rafiki na ni jirani kamwambia Ellis, alikuwa anaitwa Ellis, ni wa Molo, anaishi Molo. Ni kama huyu mtoto amerogwa. Mjihadhari na wale watu ambao wanasema ni kama umerogwa, ni kama mtoto wako amefanya nini? Amerogwa. Ni kama mtu fulani amerogwa. Mume wako ni kama amerogwa. Mke wako ni kama amerogwa. Ule mama akakuja akamwambia mtoto wako ni kama amerogwa, twende kwa maombi. Vile vile tu kama yule wa Mauche, twende kwa maombi. Ellis akasema maombi tutaenda wapi? Nimewaambia kwamba wakati ambapo uko katika shida, jihadhari sana kukubali mashauri ya wenzako. Jihadhari sana, usikubali kila shauri. Seek guidance from the Lord. He answers prayer. Mungu si kiziwi. Wacha niwaambie ndugu zangu, Mungu si kiziwi. God lives. Akaambiwa hivyo, si akakubali. Kaona pengine inaweza nisaidia, maombi tena haifanyi kazi, maombi yangu yani haifanyi kazi. Basi mama huyo akamwambia tutaenda na wewe siku fulani, jiandae. Akajiandaa, akashika mtoto wake aliyekuwa mdogo akaweka kwa mgongo. Safari ndio hiyo, ikuwa mbali sana, some about 3 kilometers or 5 kilometers. Anasema kuna kanisa fulani ambao nakupeleka. Wakaenda na huyu mama anampeleka polepole, wanaenda. Walipofika karibu na hapo, yule mama akamwambia, nataka tupitie kwa hii nyumba, umwache mtoto wako hapa, alafu tuweze kuingia katika hiyo kanisa. Wakaenda wakamwacha mtoto pale, Ellis pamoja na yule mama wakaondoka, wakaendelea na kwenda, wakafika pale katika ile kanisa. Walipofika pale, basi huyu mama anamwambia, ukiulizwa maswali jieleze, usiogope. Ukweli walienda. Walipofika kwa ile nyumba, ile kanisa, Utajua tu haikuwa ni kanisa la ukweli. Tunaendelea. Basi wakafika, ile kanisa ilikuwa na rooms tatu. Ya kwanza walipofika pale, akaulizwa unatakaje? Akajieleza vile mtoto amepotea, amekuwa muasi, amekuwa disobedient, akajieleza vizuri sana na anataka usaidizi. Basi akaambiwa, wakaandika maneno hayo. The next level ni next room, room ya pili, akaandikwa majina na some details. Sasa room ya mwisho, huyu Ellis alikuwa anakuja anasema baadaye, tulipoingia kwa hiyo nyumba tukapata nyumba hiyo ama room hiyo ilikuwa ni giza, giza, giza sana. Anasema ya kwamba hakukuwa na haikuwa inaonekana hata mahali pa kukanyaga, ilikuwa ni giza. Unaweza jiuliza ni kanisa gani inakuwa na giza? Story inaendelea, ni fupi tu lakini tutamalizia. Walipofika pale, three gentlemen warefu sana, anasema ya kwamba walikuwa ni weusi, kisha wamevaa nguo nyeusi. Wakakuja, kisha wakaambiwa bado ingieni, tuendeni mbele. Walipofika, wanaendelea kutembea na hata hawaoni njia. Basi walipofika pale, huyu mama mwenye alikuwa anamleta yule Ellis akamwambia, usiogope, utakaposikia kitu chochote usiogope, usiogope. Huyu Ellis sasa ameanza kuwa na uoga, ameanza kuona hapa imeanza kuwa ni kama si mazingira mzuri, si kanisa vile nilikuwa nafikiria. Kaanza kuomba moyoni mwake, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Wakasimama pale, tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na masauti, sauti inasema kara, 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 masauti, strange sounds zilikuwa zinapiga kelele kando kando, hawaoni mtu. Hii ni real story, real story kabisa. Hawaoni mtu, lakini juu ni giza, masauti masauti. Kisha kukaanza sasa mawimbo, wakaanza kuimba, wakaanza kunena maneno wakiimba. Ellis bado haelewi hizo maneno ama hizo nyimbo. Huyu mwenzake anaitikia vizuri sana, anaitikia, lakini kwa moyoni mwake Ellis juu ameanza kuona ni kama mbele si mzuri, kaanza kuomba moyoni mwake, ameanza kustuka. Walipoendelea kuimba, baadaye kukanyamaza, kisha wakakaa chini. Walipokaa chini, anasema ya kwamba kulitokea kitu fulani ambao ilianzishwa na mgurumo kama ya radi, inakuja inapita hapo, inapita, anasikia inapita, yani kitu kubwa sana kama ngurumo ya radi. Kuna kitu ilikuwa inatembea lakini hawaoni juu ni giza. Huyu anazidi kumwambia usiogope, usiogope, utasaidika. Kitu hiyo ikazunguka, ikazunguka kwa mlango, ikazunguka, alafu baadaye ikaenda kukatulia. Alafu wale watu waliokuwa wanaimba ndani wakashout amen, amen, amen. Kumbe ilikuwa hii kitu, though hakujua ni nini, ilikuwa ina assess. Ameona some new members, new member kama wameongezeka, kwa tu ni assessment. So wakaanza kuimba nyimbo. Eli sasa kwa kipindi hiko alikuwa ameanza sasa kustuka, ameona hii si kanisa tena, hii ni mashetani live and direct. Akaomba kwa moyoni mwake, Mungu nisamehe, Mungu nisaidie. Akaomba, akaomba, akaomba. Hawa wanaendelea kuimba. Baadaye basi akawaambia, mrudi mahali mlipoanzia, mtasaidika, mtapewa vitu fulani ambao mtachukua nyumbani. Wakarudi sasa, Elisa amestuka. Room 1 wakarudi, wakapewa dawa njivu, some kind of liquid ambazo alikuwa suppose aende kumeza na powder. Wakapewa. Huyu Alice alikuwa anaeleza, anasema niliposhika hivyo, tayari ameshajua hii ni mashetani live and direct. Anasema ile mkono ambao nilishika nayo sikuacha, hata tuliporudi kwa ile nyumba ambayo niliacha mtoto, nilirudi nikiwa mawazo yangu yako mbali, nimemkosea Mungu. Anaomba Mungu nisaidie, nisamehe, nimekosea. Walipokuja wakafika mahali mtoto alipokuwa, Mtoto akamtwaa kisha akamfunga kwa mgongo. Anasema tulipokuwa tunaondoka kwa huyo mlango, nikatupa zile madawa zote nikaacha. Kumbe alikuwa ameambiwa, chukua hizi madawa wewe na mtoto wako, hebu sikia, muende mumeze. Wewe na nani? Na mtoto wako. Muende mumeze, mtakuwa mnameza, alafu mtoto wako atasaidika. Huyu kwa sababu ya kuomba akarealize this is not God's ways. Akatupa chini. Anasema ya kwamba kumbe alipotupa ule mama, though hakumuona, walikosana na yeye tangia ile saa. Anasema sikujua vile alijua, sijui kama mashetani walirealize kwamba hakufikisha hizo majivu, hizo dawa ama nini. Anasema ya kwamba alianza kunichukia na akakuwa adui yangu. To cut the long story, Elisa alipofika kwa nyumba yake akajifungia kwa room, akaomba ombi la kweli. Aliomba, na alipoomba baadaye mtoto alirejea nyumbani na Mungu akajibu maombi yake. Mtoto ako nyumbani, na tunaposikia na tunapoongea saa hii ameoleka, ako na watoto wawili wazuri sana. Ninapomalizia, God answers prayers. There is God in Israel. Tusimwache Mungu wa Israeli. Tusimwache Mungu wa Israeli. Ninapoita kanisa letu la Koita ili tuweze kuimba wimbo moja ya kumalizia, nisomee kitabu cha 2 Peter chapter number 3 verses 14. 3 verse 14.
Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake.
Kwa hiyo wapenzi, Petro hapo anaongea kuhusu kurudi kwake Yesu. Anasema ya kwamba Bwana hakawii kulitimiza ahadi yake kama vile wengine wanavyokudhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee. Anapokuja huyu Petro anatueleza, anasema Yesu atakaporudi, basi kabla hajakuja fanyeni bidii ili atakapokuja asiwapate mkiwa na mawaa wala aibu mbele zake. Je, utakaposimama mbele ya kiti cha enzi cha Bwana, maybe hujaienda kwa miungu mingine ama kwa waganga, lakini umekuwa na mawazo kama hayo, unafikiri itakuwaje? I want to tell you siku ya leo ya kwamba God answers prayers and we need to seek him with contrite heart. Tusizoee maandiko kiasi kwamba haituadhiri anymore. Hakutakuwa na mabadiliko. Let us change our mindset. Let us believe that there is God in Israel. Kwa sababu ya muda, kanisa Sabbath School ya Koita.
Wimbo huu inasema, unisaidie Mungu wangu, uniongoze katika mapito yote. Na chorus inasema, mwenye dhambi, mwenye dhambi njoo, Yesu huitwa. Kwa hivyo hapo mtapata mtenda dhambi moja ambao ni mlevi ambao ataenda kumpokea Yesu Kristo. Je, dhambi zako ni gani? Mama Alice ni mlevi. Je, ulevi yako ni gani? Yesu Kristo waunindene. Yesu Kristo waunindene. Kitabu kya kitendo kwa ninyo. Yesu Kristo.
Asante kwa huo wimbo. Though haijanini, lakini ilikuwa ni mwito wa kipekee ambayo ni special dedication kwa ajili ya kila mtu. Ni mwito ambao Mungu anasema njoo. Mungu hatufukuzi. Mungu anatuita. Ninapoangalia ongea ya mwisho for 1 minute ni kwamba wacha nikupatie matumaini. Usikufe moyo. Wewe ambaye unapitia changamoto na shida kwa wakati wa sasa, usikufe moyo katika maombi yako. Lakini pengine wewe ambaye uko katika amani, mambo ni mazuri kwa sasa, lakini ukweli ni kwamba katika maisha, maisha inabadilika. Huenda unaweza pitia mahala ambapo utafinywa kwa kona, uhitaji marafiki ambao watakuambia nifanyeje sasa. Lakini mahubiri yangu Ilikuwa inahitaji ile ushuhuda, ilikuwa inahitaji muda mrefu kidogo ili kuweza kuexplain, lakini niseme tu ni summarize. Unapopitia changamoto, be careful kwa mashauri ambao unapewa. Usichukue hatua tu kwa sababu umeambiwa. Kuwa mtu ambaye ni mwangalifu. Yesu kurudi kwake imeweza kukaribia. Je, atakapokuja atakupata ukiwa umejiandaa? Maandalizi ni ya kwako. Yesu tayari ameshakuita utoke katika dhambi. Basi je, unaendelea kufanya bidii? Are you being sanctified daily? Tunaambiwa sanctification is a progressive work. Mtegemee Yesu unapolia katika ndoa yako. Mtegemee Yesu unapolia kwa sababu ya afya yako, unapolia kwa sababu ya ndugu yako au mtoto wako ambao amefungwa kwa hospitali, ama wengine wako prison. Mtegemee Yesu. Hatuna hekima ambao sisi wenyewe tunaweza kuitegemea.